Kwa miaka ya hivi punde, watu wanaoishi na ulemavu wa ngozi wameishi kwa hofu kutokana na wenye imani potovu kutoka kwa baadhi ya watu wanaowawinda kila uchao kwa lengo la kutumia sehemu za mili yao kwa ushirikina, hususan katika taifa jirani la Tanzania. Shule hii ya msingi ya Ilula ni shule jumuishi ya kipekee hapa nchini ambayo ina idadi ya takriban wanafunzi 50 wanaoishi na ulemavu wa ngozi. Changamoto wanazopitia wanafunzi hawa ni za kuvunja moyo kama wanavyosimulia.
Tukiwa tunacheza na wanafunzi wengine, hatuna ile free, hatuko free kucheza nao kwa sababu yani wakati mko pamoja nao, kila mtu anataka akuguze, akugware, akudunge.
Nikiwanga nakaa kwa darasa nasikia macho uchungu.
Mtu anakufikia na anaanza kukupoint, anasema ndio ile pesa. Sasa unajaribu kushangaa ni pesa, unafikiria labda ni pesa nyingine, lakini we ndio anakupoint, anakuambia ndio ile pesa, anaambia wenzake labda ndio ile pesa, ama anaambia wenzake ndio ile mali pale, ama badala ya kusema ndio ile mali anasema dawa.
Katika jamii ya Kalenjin, watoto hawa walikuwa wakichukuliwa kama mkosi na laana kwa jamii.
So they would kill them at birth. So up to date, you'd hardly find, I haven't seen any Keiyo with albinism. Maybe they killed so many of them at birth.
Mwalimu mkuu wa shule hii Joshua Lubanda anasema kuwa wanaishi kwa hofu siku zote, kwani hakuna usalama wa kutosha katika shule hii.
So the issue of the fence is really one thing, security wise.
Pia changamoto inasalia fedha, kwa kuwa ni gharama kubwa kuwatibu watoto wanaoishi na ulemavu wa ngozi, hususan wanapopata majeraha.
Like this one who was injured, he had just a small cut. We had to spend almost 18,000 shillings just curing.
Ni matumaini ya Sara Ngichabe ambaye ana ndugu zake wengine wanaoishi na ulemavu huu na ambaye anasomea sheria katika chuo kikuu cha Moi kuwa haki za walemavu zitashughulikiwa.
Okay, my passion is to actually protect the rights of persons who are most of the time viewed as unable to protect their own rights.
Albinism is just a color. It's like we are different. Other people think like they're different from us.